Basi asanteni sana wababe wa kivita, lakini kubwa kuliko ni kwamba bado huko barani Ulaya bado mambo ni mukide mukide, bado huko nchini Marekani ni mvutano mkubwa ambao unaendelea kati ya Marekani na Urusi. Na kwa taarifa ni wazi kwamba mgogoro huu ambao unaendelea sasa hivi bwana, kwamba wazungu wameamua kumalizana, huenda usiishe karibuni, kwa sababu kama alivyoonya Vladimir Putin mwanzoni kabisa sema kwamba kadri Marekani atakapozidi kuisupport Ukraine, yani kadri Marekani atakapozidi kuisupport Ukraine ndivyo Urusi hivyo hivyo atakavyozidi kuufanya mgogoro huu kuwa mrefu zaidi. Na ukiangalia ni wazi kwamba mpaka sasa hivi Vladimir Putin na uongozi wake wote wamesema kwamba vita hivi wameshajiandaa, ni Urusi wameshajiandaa kuendelea na mapambano kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Yani kama mbwai na iwe mbwai, yani kama Marekani ataendelea na kuisapoti Ukraine, basi Urusi yeye ameshajiandaa kuendelea na mgogoro huu kwa mwaka 2023 tayari. Yani kwa mwaka, yani ndio maana unajua kwamba Urusi ni akili kubwa. Urusi ni lidude likubwa, ni nchi ambayo imejiandaa, na tulisema wazi kwamba Urusi ni watu ambao wamezoea vita, ni watu ambao wanapenda vita vya muda mrefu. Sasa tayari kumbe Urusi wao tayari yani wako mbele ya muda, na kuna siku niliwahi kuongea kwamba huyu jamaa yuko mbele ya muda na wako mbele ya muda sio kidogo, na ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi lazima uwe mbele ya muda, lazima unawaza mambo makubwa. Urusi yeye yani Putin yeye, nyie mkiwa mmelala yeye ameshaamka, na mkiwa mmeamka yeye amelala. Maana tayari anakuwa ameshawawazia nyie. Kwa sasa hivi ninavyoongea ni wazi kwamba Urusi ameshajiandaa tayari, ameshatenga bajeti na kila kitu kwa mapambano ya mwaka mzima wa 2023. Yaani kama tu Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya wataendelea kuisupport Ukraine kwa vyovyote vile, Urusi yeye ameshajiandaa tayari kwa mwaka wote wa 2025 mpaka mwezi wa 12, yeye ashaandaa kila kitu. Na ndio maana mwezi wa 8, wa 9, wa 10 alivyokuwa anafanya mobilization, anakusanya jeshi la akiba, na alifanikiwa kukusanya wanajeshi zaidi ya 300,000. Mambo ni magumu kweli, watu wako vitani, watu wanaopiga mwingi. Kumbe ile watu wao Urusi ameishiwa, yeye alishafanya mobilization akakusanya jeshi la akiba la wanajeshi 300,000. Wanajeshi 300,000, sio 5,000, sio 2,000, hapana. Yani Urusi alikuwa tayari na wanajeshi 300,000, na kuna wengine wako Belarus wanafanya mazoezi Belarus, kwa sababu unavyoandaa jeshi la akiba lazima wapate mafunzo ya miezi 3, ya miezi 4, ya miezi 5, ya mwaka mzima kwa ajili ya kujiandaa na vita. Sasa anajeshi watu 300,000 tayari, na tayari vile vile kikundi cha Wagner, kikundi cha jeshi binafsi, jeshi la kujitegemea ambacho kinafanya kazi za shughuli zake barani Afrika, Afrika ya Kati wako Wagner, kule Mali wako Wagner, na Wasiria tuliwashuhudia pia Wagner, kikundi cha jeshi binafsi private military tayari wao pia wameshaongeza wanajeshi kutoa, maana kipindi Urusi anaingia Ukraine, na niwaambie kidogo wanazengwa kwamba Wagner hawa ambao Umoja wa Ulaya amewekea vikwazo, sababu Umoja wa Ulaya kwa sababu ya shughuli za Wagner, kwa sababu ya mpekeche ambao Wagner wanaofanya nchini Ukraine, ilifika hatua Umoja wa Ulaya kaona hapana, haiwezekani. Umoja wa Ulaya ukapiga, umeitambua kundi la Wagner, kundi la kijeshi la Wagner kama ni moja ya makundi tishio na hatari duniani. Yaani Wagner wametambulika kama ni kundi moja ya kundi hatari zaidi, kundi ambalo linatakiwa kuogopwa zaidi duniani, basi ni kundi la Wagner. Wagner ni hatari. Wako Afrika, wako hapo Afrika Kati hapo. Ni balaa tupu. Na Wagner wamesaidia nchi nyingi sana Afrika duniani. Wako Wagner hapo hapo Mali, walikuwepo Mali. Wapo. Walikuwepo Wagner hapo Syria, walikuwepo Wagner Syria. Kundi ambalo limesimamiwa pakubwa na mpishi wa zamani wa Vladimir Putin na ndio muasisi wa kundi hilo, ni kundi binafsi. Kundi hili pia la Wagner, kwa nini linaogopwa? Wejiulize, kwa nini kundi la Wagner linaogopwa? Kwa sababu ni kundi ambalo ni hatari sana kwenye uwanja wa vita. Ni kundi ambalo ni hatari sana kwenye uwanja wa vita. Japo Marekani na Uingereza, na kulingana na New York Times wanasema kwamba Wagner ni wamekuwa wakitumia wafungwa, wamekuwa wakitumia mercenaries wa akiba. Wagner ni kundi ambalo pia lilishiriki kikamilifu katika historia. Wagner walishiriki kikamilifu katika operation ya kuichukua Crimea mwaka 2014. Operation ambayo iligharimu Urusi sana pamoja na kuwekewa vikwazo. Wagner walishiriki mwanzo mwisho mwaka 2014 katika kuichukua Crimea. Walikuwepo Wagner, walikuwepo. Walikuwepo pia Syria, walikuwepo. Sasa hivi kwa kazi ngumu ambayo Wagner wamefanya, sababu Wagner wanaogopwa mno na vikosi vya Ukraine. Vikosi vya Ukraine viko tayari vipambane na vikosi vya Urusi kuliko na vikosi vya Wagner. Wagner ni balaa tupu. Sasa kwa kazi kubwa ambayo wamefanya Wagner hapo Donbass, sababu Wagner wamefanya kazi kubwa sana hapo Donbass, na mpaka sasa hivi ninavyoongea, wanazengo, ni wazi kwamba Ukraine amezidiwa, hali ni mbaya, anachemsha mawe. Ni kipindi sasa cha Ukraine kuchemsha mawe. Ukraine kwa sasa anachemsha mawe. Kuchemsha mawe maana yake ni kwamba amezidiwa. Maana yake ni kwamba maji ya shingo. Jeshi limezidiwa, wanazidi kurudi nyuma, hakuna chakula, hakuna msaada, hakuna silaha za kutosha. Jeshi la Ukraine limezidiwa vibaya mno. Na ndio maana huwezi sikia kelele kelele, au husikii kelele kelele huko. Husikii? Je, umesikia? Nilisema mwanzo kwamba mwezi wa 11, nilisema hivi mwanzo mwezi wa 9 wa 10, nilisema kwamba ifikapo mwezi wa 11, mwezi wa 11, tarehe 25, sawa, 2022, ndio tutajua nani ambaye anasonga mbele kivita, nani ambaye anarudi nyuma kivita. Na nilisema kwa sasa hivi Urusi hata thubutu kuliachia eneo lingine lolote lile. Kwa sasa hivi Urusi hata thubutu kuliachia eneo lolote lile kwa sasa, kwa sababu Urusi anavifahamu vita, ni mtata wa kivita. Ramzan Kadyrov anamwita Putin ni mtakatifu wa vita. Utamwambia nini? Sasa hivi tunavyoongea Ukraine imezidiwa. Hivi ninavyoongea Ukraine wanachemsha mawe, hawajui afanyeje. Na ndio maana nilisema wazi kwamba siku ambayo nilikuwa naongea na Mwakilembe nikasema kwamba unapoona rais anasafiri kutoka Ukraine kwenda Marekani, maana yake ni kwamba hali ni ngumu. Unapoona rais anatoka Ukraine aenda na unaambiwa zaidi wa wabunge 86 waligoma kuhudhuria hotuba la Zelensky. Hali ni mbaya, hali ni ngumu jamani. Vita visikie tu kwa jirani yako, vita visikie tu kwa jirani yako. Vita ni vigumu. Bila uchumi hakuna vita, bila jeshi hakuna vita, bila kuwa na washirika wa uhakika, sio wa michongo michongo, hakuna vita. Vita visikie tu, vita vinaharibu uchumi, vita vinapunguza kila kitu. Vita ni hatari sana. Wewe unasikia tu Marekani anapigana, vita ni ngumu. Sasa mbali na Marekani kusupport, kupeleka misaada, kupeleka madege, kupeleka silaha, kupeleka nini, kupeleka mercenaries wa jeshi wa kukodi, bado hapo Ukraine wanazidi kuchemsha mawe. Hey, asa vita ni hatari. Na mwanzoni walifikiri labda Urusi anatania. Mwanzoni walifikiri labda hakuna kitu. Walifikiri Urusi anatania mwanzoni. Walifikiri Urusi, kumbe mwenzao hatanii, yuko serious. Na ndio mwanzo ukasema kwamba Marekani wanaua wao wanaongea sana, lakini mwenzao anatenda sana. Na sasa hivi mwenzao anafanya sana. Urusi ni mwana mikakati, ni mtaalamu wa mipango, mipango adimu na mipango adhimu inapangwa na Urusi. Na ndio maana mbali na kwamba Umoja wa Ulaya wanajitutumua, wanaweka magunzi wapi na wapi, lakini bado hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa kweli.
Zelensky sijui afanyeje. Nimesikia anasema oh, sasa hivi nimesikia Zelensky eti ana mpango. Mwakilembe umemsikia Zelensky huko? Na ndugu yangu Santiago umemsikia Zelensky? Zelensky eti ana mpango wa kufungua balozi mpya 30 barani Afrika. Ana mpango wa kufungua balozi mpya 30 barani Afrika. Na hii ni baada ya kuona kama Afrika hatuelewi. Afrika tupo tupo tu. Walitaka Afrika tuwe sehemu ya vita. Yaani mara nyingi wazungu wanataka kwamba migogoro yao, ugomvi wao uwe wa kwetu pia. Kwa sababu wa Afrika tulishiriki kwenye vita vya kwanza, wa Afrika tulishiriki kwenye vita vya pili, lakini hakuna faida tuliyopata. Hakuna fadhila tuliyopata. Hawanaga shukrani hao manyang'au. Sasa hadi Zelensky nimemsikia anasema kwamba anataka afungue balozi 30 Afrika. Kwa sababu Ukraine ana balozi 10 tu Afrika nzima. Wewe kama ni nchi ambayo unajali, kama ni nchi ambayo unajitambua, kwa nini nchi kama Ukraine eti ina balozi 10 tu Afrika nzima, alafu anataka Afrika imsaidie? Alafu anataka Afrika imsikilize? Kivipi? Kipindi vita vimeanza, Waafrika wengi sana wametoka kwa shida sana. Waafrika wengi sana walikwama. Kipindi vita vimeanza, Waafrika wengi sana walibaguliwa ndani ya Ukraine. Hata nimemsikia tena mpango sasa, na mpango Zelensky wa kufungua balozi 30 Afrika nzima. Kwa sababu kipindi ameomba kuhutubia Umoja wa Afrika walihudhuria viongozi wanne tu ndio waliomsikiliza. Sasa hivi ameenda kuhutubia kule Marekani, wabunge zaidi ya 86 wamegoma kumsikiliza. Aliomba kuhutubia kwenye kombe la dunia, aligomea hakupewa nafasi ya kuhutubia kombe la dunia. Sasa anataka eti Afrika yenyewe pia afungue balozi mpya 30. Wanafaa masiala nini? Wanafikiri vita ni vita. Vita itakuwa umekomaa kweli. Vita itakuwa umekomaa kweli. Wewe fuatilia historia ya vita. Wakina Hannibal Barca, Ramesses the second, wakina Hamilcar Barca, wakina Olympiacos, Africanus. Fuatilia vita, vita ni vigumu. Sasa hivi tumeshuhudia, sasa hivi sasa angalia sasa. Na ndio maana tunasema wazi, anayemsaidia Ukraine bila Marekani pale ilikuwa ni chambo tu. Bila Marekani Ukraine hivi tunavyoongea, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu tungemsahau kabisa, tungemsahau. Na Marekani alikuwa ni mjanja, akawa mwepesi, akachukua tu chap. Anayemsaidia Marekani kwa sasa ni Ukraine, ni Marekani na Uingereza. Nimesikia taarifa za kwamba eti Korea Kaskazini amemsaidia Urusi. Sasa kwani akimsaidia kuna shida gani? Kwamba dunia yani Marekani yeye anataka dunia nzima imtenge Urusi. Yani ugomvi wake yeye na Urusi anataka tununue si wengine. Yani lengo la Marekani anataka kwamba dunia eti imtenge Urusi. Iran imemsaidia Urusi, Marekani anapiga kelele. India yuko na Urusi, anapiga kelele. China yuko na Urusi, anapiga kelele. Korea Kaskazini yuko na Urusi, anapiga kelele. Venezuela yuko na Urusi, anapiga kelele. Afrika hatutaki, anatupigia kelele. Sasa kwenye Urusi hana marafiki. Asanteni sana wazungu. Asanteni sana wanazengo. Wakurungwa. Lakini pia ni kwamba wazungu wameamua, wasema wazungu ni wazungukaji, lakini wazungu wameamua kumalizana wao kwa wao, hawataki mazungumzo. Na Vladimir Putin amesema kwamba kama hawataki mazungumzo, vita vitakuwa virefu zaidi. Asanteni sana, asanteni.